Most of the tools right now, as long as you're a student, most of the tools are very free. Hata Canva niliona wako na student which is for free. But I usually work with designers. Designers, they're amazing people, especially when it comes to communication. Watu wanataka kujua to the least thing they want to use.
Want to understand our user. So lazima ukuwe very clear on how you're communicating kitu umetengeneza.
Kuonyesha kazi yako kama designer, lazima ujue how to present the work. Like unaweza kuwa na design kali, but usipoiweka maybe kwa mockup, mtu hata iona kama ni kali.
Karibuni tena to Kenyan Design Konversations. Hii ni space ya mad vibes, design arts na zile real talks za kudesign, kudevelop na kulevel up maisha yako in style. Tuko hapa kukuchanua while continuously upgrading each other, and also ni place ya kuchallenge our own personal beliefs. I know you know that, right?
Wadau, niajeni? Ko best. Nauliza, as in, who has heard about Kenya Design Conversation before we started preparing the event? Ah, nice. Ulisikilia wapi? Tendo, niko na tisho yake moja hapo.
Umechukua hivyo ndo umepata gift.
Anyway, nataka tukue tu interactive, kila mtu atapata kitu kake hapo. Okay, basically KDK tunakuanga na podcast YouTube. If you have listened to KDK, utasikiza content ingine mzuri based on if you are in design, you'll get a lot of insights. Tuko Instagram, tuko TikTok, mahali unapata all the insights about our events, what's happening. Kama sahi nataka sasa tuchachishe ndio wale wase wa kufika leo wafeel yenyewe Mofo ni real, ile fear of missing out. Anyway, Venessa, unajua walisema eti Kevo peke yake, Mshiri peke yake ndio CEO. Siwaambie hata wewe ni CEO.
Hadi mimi ni CEO.
Tuambie wewe ni CEO.
Nauzanga bags, nikitaka bags, tote bags to be specific. Mnitafute, mnitafute. Kama hujui tote bag, unitafute pia.
Sawa. By this sijui tote bag inakaaje. Sawa, nitakutafuta. Sawa. Designers in the house. 1, 2, 3, 4, 5. Sawa. Wagani wamesikia about design? Unajua design ni massive. Probably I bet wase wengi nyinyi hapa ni tech enthusiast. So probably mmesikia kitu ya product design, UI UX design. Juu unajua madev ni wengi in the house. Na mwalimu. Mbogi mmechill sana bana. Anyway, so kama ni designer, oh, acha tuanzie hapa. Kwa sisi designers inakuanga like in every place. Like hadi maua, hiyo there's a design about it, like venye ingekaa vizuri in black. That's a design on its own. But huyu mwenye anafanya kazi ya hii anadeal na landscaping, so hata landscaping ni design on its own. Sitaki kuongea mingi sana. Basically kuna awards mwenye atachachisha sana kwa kila social media. So be on the lookout, nitakuwa nikiangalia nani amechachisha sana nimpatie gift yake. Kalun, sasa niambie, leo tunaongelea about tools designers use, but sasa kuna tools tumeanza ku overuse sana.
Ukweli.
Mimi kwanza moja yao ni Claude Code.
Oh my goodness. Umegonga ndipo.
But tulikuwa tumetengeneza designs fiti. There's a tool called Slido ingetusaidia kuteka poll ile ni kila mtu tungetaka kujua tool anajua, tool anatumia, but sasa sijui tutafanyaje, tutaenda to the rough way. Mnatumia tools gani ka designers?
Kama designers, weirdly hadi sisi tunatumianga hiyo Claude Code, but I think one of the tools yenye ziko kadhaa, but I think some of the tools yenye tumeanza ku overuse kama designers, especially during this Age of AI ni Claude, ikuwe Claude Code, ikuwe Claude Design, whichever. Kuna pia ChatGPT unaitumia labda ku come up with ideas. And then pia kuna Figma, juu Figma pia iko na Figma Make. So kuna a number of tools depending on wewe kama designer ni nini inakubamba the most. But definitely tumeanza ku overuse some tools.
Aya, yeah. Tungekuwa na co-host wetu anaitwanga Mose. Wase wa Canva wako wapi? Hands in the house. Anyway, kama hujui Canva it's one of the best tools from graphic design. Ukitaka post happy birthday, unaingia hapo Canva, unatengeneza birthday yako haraka haraka. Yes, kama hujui iweke kwa bucket list. We try it out. Anyway, na kama wewe ni dev unaweza kuwa so much intrigued na Canva because ya venye Canva imetengenezwa on its own. It's a very complex tool, but kwa designer wanajua kudesign atasema Canva, hataki Canva. Maybe Kalundu anaweza tuambia mbona.
Mi niko team Canva. Mi niko team watu wanakuanga against Canva ni sana sana graphic designers au posters, juu wako, ai, how can you design with Canva? But Canva is great if you just want something simple and fast. And also for websites, those are jaribu.
Anyway, sorry about that. We were supposed to have another guest anaitwa Marianne, ametuma apologies. Ye ndiye angetuelezea zaidi chenye wanatumianga. She's a product design. She has been in the industry for some good time. And the last conversation, it's the second last podcast that we on YouTube. She was talking to designers, and then alikuwa anasema most the users tend to take functionality first. Functionality, anyway, that's the work. Pole designers. Hiyo functionality first. Sasa ingetuambia kama Figma bado inamsaidianga kuunda hizo. Anyway, ukitengeneza tote bags unatumianga tool gani?
Weirdly Canva.
Canva.
Canva, because ni more of kitu unaweza print kwa tote bag, so unatumia Canva, na Canva ni very easy to use as compared to Figma.
Sasa unasikia kuna pesa inalala mahali na kuna CEO hapa ashajua anatumia tu Canva. Show us your ways. Nani mwingine ni CEO by the way? Tuko na watatu. Wewe ni CEO wa agency. Una deal na nini? Sorry? Digital marketing. Ah, nice. Uko nyuma? Yes. Una supply wifi? Ah, sasa si tupate password bana. Ah, yeah. Okay. Okay. A question. Hapa mnafanyanga structural engineering ama mechanical? Nataka ku designers wa huko. Oh, hakuna. Ni venye there are tools that they use kama AutoCAD. Probably some have seen AutoCAD. Kuna, I'm forgetting the other ones. But their tools are so complicated yenye mi huogopa nikiangalia interface yao niko zile za like, ah, not me, acha tu nibaki na hapa hivi kwa code.
Hiyo ni ukweli. AutoCAD inakaanga iko very very complex. Kwanza hizi za kitambo. I think kama unafanya IT, software engineering, siko sure, kuna kuanga na hiyo unit ya auto yenye mnatumia AutoCAD, na ni very complicated.
2D 3D animations kind of. Yes. Haya, so acha tuanze hapa sasa venye madesigners wanatengeneza pesa wakitumia tools. So UI UX and product design, wewe unaweza tuambia tools mnatumia kutengeneza pesa, mimi naweza ambia za graphics.
Sawa sawa basi. Tuanzishie alafu mimi niende.
Mimi. Haya, graphics. Kuna moja na try kujifunza inaitwa AI. Oh, before AI kuje, si artificial intelligence, inajiita Adobe Illustrator. I've been the student there for the longest, sijaimaliza course ya Adobe. But hiyo ndio inafanya design zinakuwa amazing. Kama sasa ukianza angalia kuna posters, unaona hii ni poster ya AI na kuna poster ingine safi haina makosa. So hiyo poster haina makosa, you find most of the people are using it ni Ni wase wamejifunza, as in graphic designers who have been in the industry for long. But if you go to Canva, it's like you're starting kwa shallow end, because unapata huyo mwenye alitumia Adobe Illustrator alitengeneza hizo templates zenye ziko Canva. But sasa ukiwa mjanja unaweza tumia Adobe Illustrator, unatengeneza templates zako na unaweza ziuza kwa Canva. So even Canva have that option. Hizo mpaka yenu. Oh, kuna Photoshop. Wow. Yenyewe nafaa nikuwe graphic designer. Mnaweza nichangia zingine na graphic designer zingine mnatumia ni gani? Mnaweza nichanua leo. Hakuna graphic designer in the house? Aya, ni sawa. Mkuje classes. Ah, kumbuka hapa sikuwa nimekuona man. Ah, unatumia tool gani? Adobe InDesign. Ah, you see, that's a new one. Probably I never knew that.
Kuna anyone amewahi kuhusu product design, UI UX before leo? Oh, nice, nice, nice. So for products, basically, si kuna software engineer and then sasa unaona kama vile kwa kujenga building kuna architecture, kuna architect, then sasa anapatia the civil engineers. So literally it's the same thing. So kuna UI UX designers, stroke product designers, and then si tunapatia devs, kina Mariga. So for us, vile tunatengenezanga pesa yenye hii mpaka hadi mimi natafuta, so we usually use a tool called Figma. So Figma ni kama Photoshop for graphic designers, na Figma iko na, so basically hapo ndo watu wanatengenezeanga interfaces. Unaweza hadi tengeneza template vile tu unaweza use Canva, pia unaweza use like Figma. Like the more people wanatumia template yako, the more you get money. And of course, literally hiyo ni the tool inatumikanga kutengeneza pesa juu hapo ndo unatengenezea interfaces zako. But of course with AI and how everything is adapting and changing, so process inakuwa broken down kidogo. So unaanza na any AI of your choice, ikuwe ChatGPT, ikuwe Gemini, ikuwe Claude, unaitumia for ideas, for brainstorming, because of course inakuwa a bit faster. But I think Claude stroke ChatGPT ni poor for that. And then, okay, for me personally, natokanga Claude, then naanzanga Gemini, because I feel like Gemini iko poa for image generation na pia ideas. So unatoa ideas kwa Gemini and then unapatia Claude. So unaweza saizi si lazima udesign na Figma. Hadi wewe kama dev, for example, hautaki kutafuta designer, unaweza fanya code to design. So unaambia Claude ikupatie the code, unatoa ideas from Gemini, unapatia Claude Code, alafu Claude Code inakupatia interface yako. But sasa mimi na prefer itoke Gemini, ingie Claude, alafu ikuje Figma. So yeah, those are one of the ways unatengenezanga pesa. Okay, not hii pesa tunatafuta. But basically design. So kama wewe ni dev, unataka labda kujidesignia bila kutafuta designer, unaweza fanya that process. Ama any AI of your choice. Kuna mingi sana, but nita mention hiyo for now.
Na Figma Make. Hautrying Figma Make?
Oh my goodness, nilisahau. Natumianga Figma Make sana. Shida ya Figma Make ni tokens zake zinaisha haraka. So that's why I went to more of Claude. But Figma Make pia ni poa sana, because with Figma Make inakupatia literally the whole of front end. That is, kama unaweza download literally your whole code from Figma Make. Na pia saizi Figma wametoa some new features. Kuna pia Figma agent. So kama ni designer unaweza ongea na AI inside your Figma file. So unaambia literally Figma, because unapatanga maybe ni easier hadi ukicode, ni easy ukiwa na the design and then now you code, it's easier for you to like visualize. So in case unataka kutoa files zako from Figma, just go to Figma, to the Figma agent, alafu unaiambia ikufanyie vitu unataka kwa hiyo Figma file and then unaweza zi export. Na pia hiyo ni specifically for now ni watu wamelipia Figma, but kama uko na an education account, sasa niko na kaa tano, naambianga tu ile rafiki yangu anipatie account yake ya Figma. That is their student email. Ukiwa na student email yako unaweza pata the professional plan. So kama unataka kutumia Figma na hutaki kulipia, tafuta student email. Then kuna that process which is very very short, like within 10 minutes utakuwa umeshaingia.
Na unaweza access a lot of professional features. Yeah. Kama Gemini, Google that is, yeah.
Ah, oh. Sawa. Sasa mkiongeleona venye Figma imewatengenezea mzuri, sisi madevs kuna kitu inaitwa anti-gravity. Hey, it's been amazing for us. Na ametoa anti-gravity ka dev. Sawa. So mimi nilipatana na, anyway, hiyo si design. Nilipatana na anti-gravity kidogo ikaniambia kuna venye hata sihitaji designer.
Imekudanganya, imekudanganya.
Alindanganya. But sasa what had happened when I presented the project to the client, akasema I don't feel it, and the best common feedback ya designers wanapewanga, like I don't make it pop.
Make it pop.
Yes. Kumbe the only thing I hadn't done ni the user journey. You see, like from logging in to going to the next step, it wasn't a happy path. Exactly, it wasn't a happy path. Sasa ilibidi nimetafuta designer. Oh, my designer kwanza nilitafuta ni the founder. Shout out to Chantel Generator. Yes, akaniambia tu fix hapa na hapa na hapa. At the end of it all nikajua yenyewe hata kama ya iko, designers bado wako soko. Yes. Another place. Oh, hiyo hatufai kuongelea juu mlisema engineers hawako. I had prepared something for the structural engineers. Mi nilikuwa tu na madis za maengineer sana sana. Anyway, sawa. Apart from another thing, most of the tools right now, as long as you're a student, most of the tools are very free. Hata Canva niliona wako na student which is for free. And then the tools you, I mean the features you get there ziko sawa kabisa. Unaweza anza kutengeneza do yako ukiwa kampo kama CEO hapo. Tuambie ulianzaje kutengeneza pesa mara kwanza?
Mara ya kwanza as a designer.
As a design. Yes.
So maybe one of the reasons niko for Canva ni juu hapo ndo nilipata kitu yangu kidogo ya kwanza, Canva. So ndo nipate, ndo ni come across design, nilikuwa napatananga na devs sana. Nawaambia mi sitaki kucode nini nini, wananiambia kama ucode tech unafanya nini ingine? And I was like, haya, sasa hivyo ndo kuko. And then sasa I came across design, na the first time kuangalia Figma sasa ilikuwa inakaa very complicated, so nilianzanga kwanza na Canva 'cause Canva iko a bit friendly. So Canva ni penye nilianza kutengeneza at least some small small money. So with Canva unaweza tengeneza posters. So ni ile mtu ananiambia, "Vanessa, unaweza nitengenezea hii poster hapa na pale?" Na nachagua template pale na change change na change change, naona oh, actually inakaa smart, alafu namlipisha kitu kidogo, comrade amepata hapo lunch yake. So Canva was the first place at least nilipata something. Ni very easy to use, literally iko very friendly. Nilipatana na another CEO mwenye, okay, she sells candles na anajitengenezeanga, you see these business cards, I wish ningekuja nazo, and it's like it's very very simple. So with Canva unaweza tengeneza literally anything, na we use, I think, hadi Pinterest, uuze hadi so many places ukiangalia tu. So Canva was the first place niliangalia. Na kama unataka kudesign anything, literally social media, branding, marketing, Canva ni very easy to start with.
Sasa so kwanza ya kwanza ulikula pesa ngapi? Mimi nilikulanga 500.
Ulikula mingi. Mi nilikula, I think, I'm so sure, probably 300 au 500, around to that. Na nilikuwa nimefurahia. Nilikuwa leo tunakula supper kubwa sana.
Na sahi sasa kutengeneza poster unalipa pesa ngapi?
Sai sitengenezi as much 'cause nimeingia more into UI UX ama product design.
Yeah.
But probably saizi bado sijafika bei, bado sijafika bei, bado naanza, bado naanza. But saizi huwezi nipatia 500. Saizi utanipatia 500 nitakwambia ai, hata ni Canva nitakata hiyo pesa.
Ah, yeah, sawa. Alafu apart from Canva, nimekumbuka another tool for graphic designers is called Infinity.
Oh, hii ni yenye Canva wametoa.
They have collaborated with Canva, yeah, Infinity.
Infinity. Yeah.
Graphic designers mnasikia vizuri huku nje we, but the prices you pay for the tools, they're a bit expensive. Ukiongezea plus the taxes now, because sahi huwezi unless mnajua venye mna bypass hizo vitu. Najua ukiwa kampu kuna venye huko nalipanga, sikuwa nalipanga for any tool by then, and I knew how to bypass it. But with the AI, I've seen it's a bit complicated, but there's a way out.
Huwezi kosa njia. Kuna sharp boys and sharp girls. Huwezi kosa njia.
Na hack moja bana nipatie kwanza ya cloud nini, Adobe Cloud, Creative Suite, yeah, Creative Cloud Suite. Hakuna msa amefanya hiyo kitu bana, nigawie credentials ama niambiwe na bypass hiyo.
Wapewe time, wapewe time.
Uko hapo?
Tutakuona nyuma ya tent.
Sawa. Ah, mshaona msee mmoja anaweza fanya homework leo. Anyway, so tumeongea venye ametengeneza do yake ya kwanza. Mi do yangu ya kwanza ya design nilitengenezanga kutoka Figma. There's a time back in the days I used to nilianza ka front end dev, nikaanza kuona like what I'm doing is not pleasing to my eyes, and then that's when UI UX design was in the market. It was around 2019, 2020 there. So sasa kuna mtu mmoja alikuja anasema anataka e-commerce ikuwe customized. I think alikuwa ameenda, he had the first e-commerce he had was from WordPress, and then he felt because it was in the branding industry, so he wanted the website to feel like it's branded so that someone can have that trust when anakuja kwa e-commerce yake, akimwambia nataka t-shirt iko branded hivi, anafeel yeah, even the business knows what they are doing. Ai, hapo mi hapo I've never sijai kula pesa mingi kama hiyo siku. Nilikulanga 20K peke yake. But ilikuwa pesa mingi, mi sijaifurahi. Kwanza niliacha kufanya kazi for 2 weeks kwanza niseme venye mimi nimeomoka, but we siku hizi those were the days. And then from there, but I didn't embrace design so much. I found it to be sijui colors. Shida ya wanaume. Anyway, siko baya. It was very hard for the colors. So nikaamua kuacha design, nikafocus more on development. But I usually work with designers. Designers, they're amazing people, especially when it comes to communication. Watu wanataka kujua to the least thing they want to use. And that's why you find most of them, they are using, oh, one tool that most of the designers use ni hizo AI, inaitwaje, za kusikiza meeting.
Auto.
Yeah?
Hii ya kusikiza meeting ya auto.
Yeah, recording the meetings, yes.
Yeah.
Because you find a lot of designers, mnaulizanga maswali mingi. Yeah.
Want to understand our user.
But they were saying from Moses was saying like if you're a designer and you don't ask more questions, you need to go and start asking more questions, because at the end utapata, alikuwa anasema utapata una produce kitu yenye wewe unafikiria na si ya mwenye unatengenezea. Ni kweli?
Ukweli, ukweli kabisa, ukweli kabisa.
Yes. Sasa ushaipata feedback?
Yeah. Feedback. I think kuna a lot of episodes you guys have done on mambo ya feedback. I think with anyone mwenye anafanya kazi yake, unaekanga hapo roho yako yote. Na mtu ukiweza na design inakaanga rahisi, kila mtu anakuanga, "Ah, si ni ku change two colors. Oh, how I wish." So umekaa hapo kama ni jana nilispend karibu 2 hours kuna this post I was making, so 2 hours tu nimesongesha, nimetoa hii text box hapa, nimeipeleka pale, nimeitoa pale, nimeipeleka pale, hivyo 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 hivyo. So definitely, so nimefanya hivyo vitu zote, nimetuma penye nimetuma, alafu nikaambiwa bado hatuja decide on 1 2 3, tunafaa ku edit this, this and this. Alafu nakumbuka vile nimeshinda hapo, niko like ningeanza tu na kuuliza maswali. So feedback ni definitely kitu nimepewa, na with time, with the first time inawashanga sana cause uko unajua unaitaingi sana to your worth, quote in quote, but I think with time inaendanga ikiwa better because you get to understand that Si ukienda kwa duka ukilipia mkate unanunuanga festive alafu usipate festive, si utanunua hiyo festive? Si pesa ni yako? So the same thing when you're designing anything, you're designing it for the user, na the user ako entitled to have what they want. So hata kama umeshinda hujalala usiku mzima, umekaa hapo sijui how many hours, kama haujitengenezei, unatengenezea that other person. Kama there's this other, also some other feedback I was given, there's this app nimekuwa nikitengeneza, na mimi nilikuwa like, I want it to be playful, so you know what, nitaeka, unaona like vile Duolingo iko na something like a mascot, that kale ka green ka guy. So nikasema, ai, hadi mimi nitaongezea mascot kwa nini yetu. So kuwapelekea sasa the users who are using, they were like, sasa ni the first thing unaona like ukilogin. So walikuwa like, what is that thing doing there? Alafu nikifikiria vile mimi nilikuwa nimekuja hapo na pure intentions, niko like, mtu akiona hii mascot atafurahia, but the user kwake anashangaa, okay, mascot ni ya kazi gani? So with time tu unaanzanga kuona like the user ndo ni the priority. Wewe unaweza fikiria inakubamba but haikubambi, but unaenda tu ikiwa better at least, ukijua si wewe, si unajidesignia, si unajikodia, si unajifanyia anything, unatengenezea that other person. So yeah.
By the way, designers, chenye anasema ni ukweli, na ikikuja kwa feedback, it's tough outside here, very tough. And if you have been listening to, probably you listen to our episodes, and I will encourage you to listen to our episodes. So within, we have a lot of episodes, almost 100. So within there utakuwa unasikia venye designers wanaongelea about feedback. Si usieke, wanasemanga usieke feedback kwa roho. But anyway, ukiwa kwa industry for long utapatana nayo, but you take it easy. Okay, so umesema communication skill is another tool yenye designer anafaa kuwa na.
Hey, mingi sana. Oh, communication. Because wewe utashinda hapo umefanya kitu unataka kufanya and then unakuja unaambiwa hapana. Na pia communication on sometimes wewe utatengeneza kitu ukijua niliweka hii hapa juu itakuwa easier maybe the user ku access, and then ukipeleka hapo anakuambia, ai, hii umeweka kwa nini? So I think communication pia, kwa nini unatengeneza vitu unatengeneza, ni very important, because mtu anaweza kosa kuona value yako. Na pia back again to designers huwa wana prioritize the user. Like mi nitachagua hii color juu labda iko calm, labda hii ni alert. So lazima ukuwe very clear on how you're communicating kitu umetengeneza, ndo mtu asikuwe tu akifikiria ati kazi yako ni kutengeneza colors na ku make it pop.
Making it for anyway, hiyo basi haiwezi isha kwa design. Yes. Alafu another thing they are saying, like AI, when you how most of the tools they have started incorporating AI, and that is making more designers to go home. Ni kweli?
Uongo, uongo, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo kabisa kabisa kabisa. I think hii conversation iko across every field. Nani anafikiria AI itachukua job yake? Hata kama hujaanza hiyo job, nani anaona kama AI itachukua kazi yake? Exactly. AI haitachukua kazi yako unless hauitumii.
Kuna watu wanafanya course ya artificial intelligence. Yes, hapa unaweza tuambia.
Oh, kuna mtu anafanya course ya AI hapa? Atueleze. Hawajafika huku leo.
Ndio ule mmoja wa huko. Yes.
Oh.
Wanasema AI itachukua kazi yetu. So unamaanisha utachukua kazi yetu? Eh. But literally, you see, with AI is not really taking our work. It's about how you embrace it. How are you using it? Unaona kama venye our CEO hapa akisema anatumianga Figma Make kumake kazi yake ikuwe rahisi. So unapata ndio AI itakugeneratea chenye ulikuwa unataka, but it won't communicate efficiently if you're not a designer, if you don't have those design principles, To know where exactly something's supposed to be placed and how it's supposed to communicate to the end user. Ama semaje?
I agree, 100%.
So AI siwatishie, lakini kuna wase wanatengeneza agents, big up, mnafanya kazi inaendelea kuwa rahisi. So pia kama unatengeneza agents na wewe ni designer, inaweza kuwa much easier because there's a documentary I was seeing, there's this lady who has a whole agency, anatumia Claude. So when a client sends some information, maybe anataka poster ya which event inakuja very soon, any national event, juzi imekuwa ni Father's Day. So like Father's Day, so maybe I have on my organization, I want a Father's Day poster, ana receive through mail or WhatsApp, ana review, and then akona chatbot, anaanza kuchat naye, anaambia who client anataka hii na hii, because initially alikuwa ameipatia some designs prior. Like a company has like a brand kit, wamefanya a bit of social media posts, so akipatia, so hiyo agent iko na a bit of history of that specific client. After that anapatia, ilikuwa Canva, ameintegrate na Canva, yes. So Canva ina generate the poster, inamtumia the agent, inamtumia kwa WhatsApp. So sasa yeye anaangalia poster ina make sense, kama ina make sense anasema yes, na hiyo agent inatuma email na client anapata kazi yake. As simple as that. Saa wase wa AI, hey, nyi no game changers. Lakini msitutoe kwa soko bana. Yes. Umepata, have you tried any agent to help your work, like automate, ama inakonga like you move from Claude to Gemini?
Yeah. I think, yeah, nimetumia Figma, the agent ya Figma saizi ku automate designs zangu. So ni ile unaiambia nataka uongeze, utengeneze hizi components, hii design. So yeah, nimetumia hiyo Figma agent yenye iko kwa Figma ku automate designs. Na pia I think kuna hii unaweza connect Claude na Figma. So unaambia Claude ikutengenezee designs zako kwa Figma na inaichora kwa faili yako. So yeah.
Oh. Yes, sawa. So another hack juzi nimepata. Hii ni ya designers na software devs. So I was given some work from my Figma and I didn't know how to automate haraka that thing. So because I was using Antigravity. So what I did, because I didn't want to go sana kwa Figma, I made a, let me call it a function. Nikaipatia file ya nini, ni kama like the IP for the Figma, ID for the Figma file and everything. So it imported all the assets to my Antigravity, and it was so easy to replicate what the designer had done than ile kwenda unaenda Figma, unaangalia alitengeneza nini, tena unarudi kwa yes.
Kwa nini? Okay, huu utaniambia ulifanya aje hivi. Tutang'ang'ana na devs huko nje. Unamwambia asichange, hii ndo nataka, and then ikikuja kwa kutranslate kidogo, vitu kidogo zinapotea potea hapa.
Alafu kuna hii vita ya designer na developers. Madesigner msijali, madeveloper msijali, designers wanakwanga wameweka design zao kwa roho, so mnaweza jam katikati. It usually happens like that. Anyway, back, let's go back to our tools. Kuna tools, alafu kuna vitu mingi apart from just being a designer. Another thing is social media. Pia imekuwa one of the best tools when I was doing design by then, because I remember I used to go to Instagram, naangalia msee ametengeneza hero section kali ama screenshot of maybe an Android app. So I used to go to Figma, redo the exact work. Yes, and then doing that every single time I came, nikaanza kuelewa like kuna vitu kama hierarchy, kuna vitu kama pattern. Yes.
I agree. Hadi kitu kaa Pinterest. Pinterest nakwanga na a lot of inspiration. Na pia kuna like Apart from social media, kuna so many other sites.
Yeah.
I think hadi zingine zinakuwa overused. Vitu kama Behance, Dribbble, kuna zingine mingi, kuna Mobi. But social media ni a very great tool kupata tu like inspiration.
Yes. Alafu another tool ni Kenya Design Conversation. Hiyo ni community yenye, you ask any question, you ask which tool unataka kutumia, unataka kuanimate, sasa naweza kuambia the easiest way ya kuanimate. So kama huja join kwa channel ya Kenya Design Conversations, enda tu tafuta tu Kenya Design Conversations, utaona kuna, even if you go to YouTube, kuna link ya WhatsApp. Ningeshare link, ningeshare QR code, but well, today we couldn't manage to present over here. Haya, kuna hii tool ya for brainstorming apart from FigJam. If you work in a bigger organization or you're making a very big product, you find like kuna brainstorming, hiyo brainstorm like vitu features gani zitakuwa, kitu gani itakuwa consistent, vitu kama hizo. So so far I've seen two tools. Kuna moja inaitwa Miro. I think they had an event at your school the other day.
Yeah.
Yes. This one called Miro. It's a good one. Another one is FigJam.
FigJam pia.
FigJam, yes. These are the tools you should try it out. Ni mzuri sana for ideating. Juu ambia designers like the first step inakuanga ideation. Unaweza maliza kazi kama huja ideate vizuri, utarudi back.
Utarudi tu back to the drawing board. Literally, lazima uanze na kuweka idea zako vizuri and then sasa unini. Na hizo tools ni mzuri. Hadi I think kuna zingine za kudraw flowcharts. Hizi hadi nilizipata juu ya kufanya assignment za shule. Unaambia sijui draw a flowchart and then unakuja kuona, oh, they're actually nice for brainstorming. Kina Lucidchart, Miro, and then pia hiyo Figma Jam, FigJam.
FigJam, yes. Na tools natumianga kufanya kutengeneza slides.
Oh my God, Gamma. Kama hutumii Gamma AI unatumia nini? Gamma AI iko so literally unaweka tu, nimetengeneza presentations mingi sana za shule na Gamma AI na literally na tokens zake haziishi weirdly. Gamma AI, kuna Slides Go, kuna pia Claude, though sijaitumia hivyo sana kusaonanga zikiwa generic. Kuna PowerPoint tu unaonanga unajua hii ni Claude imetengeneza. But Power Presentations hufai kukaa chini. Okay, unaweza kaa chini. But kama unataka ku automate Power Presentations kuna so many tools, so many.
Yes. Because I came to find out because like kuonyesha kazi yako kama designer lazima ujue how to present the work. Like unaweza kuwa na design kali, but usipoiweka maybe kwa mockup, mtu hata iona kama ni kali. So unapatanga tools kama hizo ni much easier. There's another tool that I was told for graphic designers, but I've forgotten it. It inawarahisisha kufanya stories za mockup. But anyway, Canva also does that if you're good at Canva. Yes. But nani amesema utatupatia class moja Canva? So ni kama umeitumia sana. Tutajikusanya.
Tutajikusanya tuone.
Yeah.
Stay tuned. We'll be right back.
Welcome to Halik Garden Gala, which is located in Nairobi along Waiyaki Way, next to Nairobi School, just before the ABC roundabout, where all your plants and garden accessory needs are met. We specialize in landscaping, indoor, outdoor, and ornamental plants, fruit trees, metallic flower baskets, fiber, clay, and plastic pots, garden ornaments and accessories like wind chimes, garden arcs, benches, bird baths, you name it. Just to add that unique artistic charm to your garden. So whether you're starting a home garden, greening your office, or even doing it as a hobby, we've got the perfect plant for you to help turn your space into a green haven. We do deliveries countrywide. Visit us today. Let's grow something beautiful.
Another tool, not part, another tool that people nowadays use ni zinaitwa, I don't know, place them as a tool, ni inaitwa contracts. Unaweza tuambia about contract? Ushai, like in the market of design, have you ever been in a situation where between you and money is the contract that you did, ama you're being overworked beyond the expectations?
Oh. Kwa sasa I'm not being overworked, but I'm being okay, I'm not being overworked. But yeah, nimesikia kuhusu contracts, sija interact nazo sana, but nimesikia kuhusu contracts definitely for sure.
Yes. But you find one issue is unapatanga umetengeneza design moja based on venye ulikuwa umeagree na client, kidogo amesema hapana, kuna kitu ingine niliona online inakaa vizuri, kidogo kidogo amekataa, amesema no, seen another thing inakaa vizuri, ama tunaweza add this one. So by the end you are doing a design from first to end. By the time you are going to finish design yenye mlikuwa umeanza nayo na product ya mwisho, they are whole different things. So unapatanga like a contract is a bit, it's important, but that one depends with the client you are working with. Kuna ule client mnaelewana vizuri, nothing happens. Kuna client mwingine ni anaweza kuwa sumbua na hadi unaamua, hey, lazima tuandikiane hizi clause, kama ni three iterations, there are only three iterations, so that usikuwe underworked or overworked na ukuwe underpaid. Yes, contract, it's another tool yenye inafanga tutumie, but that one depends mostly ni ukianza kudeal na clients high end au clients wanaweza kucheza, but pia hey, clients pia wadogo wadogo pia wanasumbuanga vibaya sana. Yes.
Hiyo ni kweli, unafanyia mtu kazi alafu anakughost. Saizi umeshamtumia kila kitu, unabaki tu hapo ukiulizia, unatuma pesa, unatuma pesa, unatuma pesa, kuna pesa unapata.
Unablokiwa. Mimi nishaiblokiwa hadi saa hii bado. Haya, ni sawa. Tukiendelea sasa, by the time tumekuwa tukiongelea design tools, ma designers walikuwa wachache hapa wenye walikuwa wameinua mkono. Based on tool hatujaongelea, nani anaweza tuambia tool hata moja yenye anatumia na hatujaiongelea? Designer, tool gani unatumia na hatujaiongelea?
Freepik imekuwa rebranded to Magnify, of which it's the best of its AI more of design.
Oh, Freepik. Umesema tuma?
Freepik to Magnify.
To Magnify. Oh. So the last time I was nilikuwa kwa Freepik, nilikuwa naona they usually have kuna like a poster, there's a tag there for AI. Now the ones without AI, the ones with AI. Now with si wameimprove sana when it comes to AI kwa hiyo.
Yeah, for now you can prompt their AI, then you edit the same point get the result for free.
Wow. Ntatry out hiyo Magnify. Wow. Okay. Sasa kumbe Canva inapigwa compare.
I've never used Canva for serious designs.
Hey, serious ni jina for serious designs. Kwani Canva ni ya designs za anyway, naelewa.
There's a certain amount of, for Canva, you don't have penalties. There's originality of sketching. So that is where Canva now is the whole meaning to me, not to other designers, to me.
Iko valid, iko very valid.
Mbona uko worried?
Ah, anasema iko valid, like inaeleweka, inaeleweka.
Oh. Yeah, I think one of the reasons yenye most of the designers hawapendi Canva ni vile you can't, aina functionality zake zilikuwa limited. You can't stretch something.
Hiyo ni ukweli.
Yes. Kwa programming wanaitangaje, building blocks zile, I don't know, ile programming ya watoto wadogo yenye naekelea ka piece ka template juu ya
Ukweli.
At least another designer, another tool. Yes.
It's not necessarily a tool, but for mockups, kuna groups za Telegram you can download free mockups Zenye ni unique. Also kupata the free versions of the Adobe Suite, kuna Telegram groups unaweza pata.
Tutasaidia, utatuambia hizo ni za Telegram ni gani, at least to share. Another designer? Yes.
Vecteezy. Vecteezy.
Sorry, sijakusikia kabisa.
Vecteezy.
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 Yes.
So unaweza pata, you can get textures for texts, you can get so similar mockups for products and stuff. You can get the PSD templates. You also get, most of us have been using Remove BG to remove the background objects, and it really pixelates our images, sindio?
The background, yes. Yes.
So Vecteezy does that wonderfully. So literally utapata it has an AI feature where you can just modify your image. You get more clearer images, more sharper images. And then also Vecteezy has an option to, yeah, maybe on the post, and sometimes unaweza ona there are some textures or some texts that say maybe some gold or something, kitu kama hiyo. So it's sort of easier when you use Vecteezy because unapata tu the template, and you just go and edit and stuff, then you voila, you have it.
Hiyo ni haki ya maisha. So very minimal time ya ku deal on design.
Yeah.
Ah, okay, nice. Another tool. Designer mwingine? Ehe. Usiogope kusema bana. The guy in specs. Ni tool gani unataka kwenda kutry? Umesema unataka kuwa designer. Anyway, na ametengeneza pesa mingi in design. Unajua pesa mingi inaweza kuwa milioni ngapi? How was the experience?
It was also not that good. Matters onboarding the client. The client, he sort of had other ways to. He sort of had other ways to seeing his images and posters. So it was a client who needed a brand strategy and a brand identity for his brands. So yeye alikuwa anataka more other colors, and I was informing him, I'm like, this and this and this. So Ali, yes, he paid me half of the money. So after I delivered the products and stuff, akaniambia, that was a good amount of money, but the friction in terms of payment ilikuwa
Nice one bana. Hey. So unasema uko maziwa. Okay. Nani mwingine amekula pesa mzuri ya design? Kama CEO hapo, unajua CEO amekula pesa mzuri ya design. Okay. Anyway, tool gani ingine tunaweza kuwa tumesahau?
I think yenye inakuja kwa akili ni Midjourney. Midjourney inakuanga
Images.
ya kugenerate images, I guess. Midjourney. Sijui kama umeisikia, but I think pia iko very, very, very decent. Midjourney.
Oh, another tool. Is it a tool? It's a plugin. So if you're a product designer na unatumia Figma sana, kuna plugin inajiita, I don't know ni jina ama majina. So with that one, you see when you're doing a product, let's say a website or something, kuna place unataka kuweka jina ya msee, but you want it to have like a Kenyan name kama Frank Kamau. Yes. Yes, so kuna hiyo plugin. When you use the plugin, itakugeneratea two names everywhere where you need it. Yes. So kama wewe ni mtu wa Figma, hiyo enda isearch.
Hii naenda kujaribu.
Okay. Sawa sawa.
Tool gani ingine? I'm trying to remember, leo tulikuwa na designers wengi hapa, ni venye wako make come. Nilikuwa nimewekea hizo maswali. Sasa nataka kukumbuka the tools I usually use. Tendo. Tool gani ingine tumesahau tunaona designers wanatumia?
Adobe XD.
Adobe XD. Hey, lakini Adobe XD siku hizi ni kama haitumiki, ilipitwa na wakati.
Watu wanatumia
Kuna watu wanatumia?
design. Serious design.
Serious designs, Adobe XD. Okay, so mimi ndio sijai try out. Lakini kuna tool yenye CEO hapo wa Trash Dash alikuwa anatumia ni gani kutengeneza posters zake, hajatuambia bado.
Alisema ame overuse ChatGPT.
Yeah, I'm overused ChatGPT.
Wako ready hapa ku
Lakini kama ni designer, hey, hapa CEO yeye anatumia AI sana, na juzi tumekuwa tukimpiga whips and asitumie, acha kutumia AI because unaweza angalia post AI is not communicating everything, inakuwa imeshout kila mahali. So mwone nyuma ya tent akupatie hiyo kazi ya design. Yes. Yes.
Oh, pia kuna for your UX, kuna Magic Pattern.
Yes.
Ina work the same na Claude. So una prompt inakupea, like for example kama unataka kuunda website, you just prompt it kila kitu, the user journey and stuff, then it gives you the code. Unaweza export to Figma, itakupatia like editable whatever. Pia unaweza, instead of ku edit the corrections kwa Figma, unaweza edit inside Magic Patterns, then you export. Yeah.
Oh, another hack.
Okay. Hiyo tume note down, tume note down.
Enyewe wewe unaenda kuenjoy maisha sasa. Yes, another hack.
For premium mockup, you can use mockup. We have so premium mockups which people pay for, but hapo ziko free.
Premium mockup.
Yeah, they look good. They are authenticated. They can show you if you have done a brand design, they deliver well because you can reuse them in Photoshop. You export from Adobe to Photoshop. Then you have a mockup for instance, a cup or a t-shirt which looks real. Haikai AI ama haikai ingine, it looks real.
Hiyo tena kuitry kutengeneza matisho za KDK kadhaa. Yes. Another hack. Inaweza kuwa developer fulani ametengeneza tool ya designers na atuambie to try out. Ama kuna dev ametry out hiyo.
I think niko na moja. Kuna ingine inaitwa UX Pilot. Though sijaitumia for a while, but ilikuwa na pretty decent designs for UI. Na kama unataka kujaribu. Yeah.
Okay, tutai try out. Anyway, just by the way, next, when is it? 11th of July. 11th of July, we are having an event called Human AI Teammates. We are going to discuss more of how people are using AI in their normal work. Kama designer venye you see, you have been talking about AI tools. So kuna experienced people huku nje wenye wamehack it. So kama the story I was telling about the lady mwenye automate design agency yake. So we'll be having that conversation. Itakuwa at Zindua School in Westlands, called Parklands Plaza, 5th floor. So unaweza come interact, muonge na experts. Oh, ambia inaweza kuwa life hack ya maisha na utaihangaika as a designer ever in life na uko unakula vizuri. Yes.
Hiyo nitafika.
Haya, mnakaribishwa nyote. Tutaweka link, tutawatumia link kwa email for registration. But ukiwa kwa socials zetu pia utaona hapo kuna link hapo. Yeah, you can apply. Oh, you can register, sorry. Yes, and then we have a great event the October 30th, 31st. Itakuwa bado hapo Zindua School. It's where we have the flagship event for KDK. So come, it is a whole day event. So come, hang out, get to network people, get to learn from the experts out there. And najuanga pia nyinyi ma student juu mnakuwa na time enough ya ku learn vitu, na ku learn. So pia we learn one or two from you. Yes. Anyway, maze mse wetu wa refreshments bana, hata maji huwezi tupatia. Anyway, amesema gari ya soda ilianguka kwa hivyo, lakini inakuja. Another thing, if you have not joined our channel, tafadhali join ndio tuendelee hiyo conversation more on that. Alafu pia on YouTube kwa hizi episode zetu piganga hapo comment, inaendeleanga mtu ana learn one or two. Yes. Na ni hivyo. Alafu another thing, we are going with the campus tour. Next time tunaenda, I think we might go to either KU, so feel free to come there because the talk will be different from the one that we had at JKUAT, the one we're having here, and then we'll continue to learn. Ama unaweza waambia aje?
Sorry. Yes, mfike, mfike, mfike. KDK wako na good stuff, good stuff. Actually hapo ndo nililearn a number of things. So kama ni beginner, KDK is such a nice community. Kwanza podcast zao wako na like guy wako na content mingi sana, like, oh, like ni literally walianzisha hii kitu kuside ku like bridge the gap between wenye wanaanza na wenye wamekaa hapo, na it's been really really helpful. So yeah, kama unaanzia into design, kama hadi bado uko into design, KDK is a really nice community.
Yes, na pia kama unataka kuwa speaker ama guest kwa podcast, just say unakam ukuja kuuliza maswali, unaweza kama tu uulize ma designers wako kwa podcast maswali juu amekuwa hapo. Like if you want to, you yourself, you want to understand like how will I move from here to another place, you can just come to the pod, we have a session, we discuss that. Alafu by that time ukitoka kwa hiyo session hadi unajua kuna wase wengine wamelearn a lot. Yes. Kama like the podcast that we published today talks about investment as a designer, like how you should invest as a designer. You should check it out.
Stay tuned. We'll be right back.
Welcome to Halik Garden Gala, which is located in Nairobi along Waiyaki Way, next to Nairobi School, just before the ABC roundabout, where all your plants and garden accessory needs are met. We specialize in landscaping, indoor, outdoor, and ornamental plants, fruit trees, metallic flower baskets, fiber, clay, and plastic pots, garden ornaments and accessories like wind chimes, garden arcs, benches, bird baths, you name it. Just add that unique artistic charm to your garden. So whether you're starting a home garden, greening your office, or even doing it as a hobby, we've got the perfect plant for you to help turn your space into a green haven. We do deliveries countrywide. Visit us today. Let's grow something beautiful.
Anyway, unapatanga anyway, si client ndio kulipa do.
Yeye ndo anakulipa.
Sasa most of the time itabidingi tu umefanya client chenye client amekuambia ufanye. But ukipata client, unajua there are two options. Most of the time unapata unatengeneza, that's why unapata watu wanatengeneza like three iterations. Moja ni inspiration yako, ingine ni ile best chenye yeye alikuwa amekuonyesha.
Alafu another thing ni extra, out of air. Yes, ile nasemanga let me go overboard. So you find a client, ukitengeneza version ya kwanza upate client yenye based na direction yake, direction yako na direction nyingine extra. Akikataa hiyo niwe kwa mwanga, like is it based on chenye ananilipa, is it worthy kuendelea na chenye mi nafikiria? Juu maybe may have meeting, mmekuwa na back and forth based on the feedback, but mwenyewe hataki kusikia, yeye anataka chenye anataka. Niwe kama designer kuamua, hey, hii pesa ananilipa, acha tu nifanye chenye amesema nifanye. Na ukiona wewe huwezi fanya, unaachana nao, unamwambia maybe pesa yenye ulikuwa umenilipa siwezi endelea na hii project, acha tu, wewe tafuta designer mwingine afanye. Juu me, based on me, you have hired me as a designer, a professional designer, so what I'm doing, I know what I'm doing, that's why you hired me. Ungekuwa wewe ni designer, at least wewe ungejifanyia tu, ungenitafuta ama ungeniambia fanya hii na hii, si tu niambie nitengeneze kitu yoyote kama designer. Yes. Sio walisema umesikia tu ile ya kutumia kuna Canva.
Nimeziandika chini kwa notes.
Yeah.
Nimeona niambiwa nisikia Canva. Claude Code ni nini? Nimetumia pia.
Claude Code usitumie ya posters.
But also a question, can you also tune the AI to a point that can give you poster yenye designer anaweza fanya? There's a way you can give the nini prompt that is also effective.
Yes. The same thing yenye Tendo alikuwa anasema. Unajua Tendo was among the people walitengeneza nini? Walikuwa na refine OpenAI. Ndio alikuwa anasema like you see walikuwa wanaipatia a lot of images, a lot of text. Hadi kuna time nilikuwa nasikia walikuwa wanasema ChatGPT ikianza walikuwa wanasema ChatGPT kizungu yake ina sound more Kenyan. Yes. So it's about that. So ukipata kama like your work ukipatia, but hiyo ni kunyang'anya designer kazi. But anyway, it's the way forward. Ni designer moja anakuja anakutengenezea templates, kama no templates, hizo flyers, everything that you need for maybe tuseme like a rough number like 60 or 70. That's enough content ya kupatia agent kulearn venye visual direction. So by the time if you are making an agent, we feed hizo posters zote, utapata the end isha have that clear picture na direction. So the next time unai prompt itakupatia kitu inakaa exactly or close to chenye a real designer angetengeneza. But sasa for now where we are ni like lazima ukuwe na hiyo human touch ndio at least utafunza AI kutengeneza kitu specifically chenye unataka. Yes. Ama ni aje?
Kabisa kabisa. At the end of the day lazima kukuwa na hiyo human touch, kitu wewe unataka. Hadi kuna mtu alikuwa akisema unaweza uliza AI, maybe unataka kitu ipop. So unaweza uliza like AI ni nini, unaweza like kuwa na conversation naye like nataka hii kitu ipop, nataka ikuwe playful, ni nini unaweza fanya ikae hivyo. So labda inaweza kuwa labda like unakuwa na conversation nayo ndo ielewe ni nini unataka. Labda unataka ikuwe playful, iulize nataka ikuwe playful, unaweza fanya nini ndo ikuwe playful.
Sasa CEO utafanya hivi, utapatana na ule student mmoja anafanya AI na cloud computing na graphic designer mmoja. Baada ya miaka 2 itabidi mwatoa soko wote. But it's very interesting kwa hii age ya AI, because ni kitu as in it's ni ile place yenye kila kitu ni shaky. You don't know how the world is moving to the next step, like career inaenda kuchange aje. So kama wewe ni student, when wewe ni student, take your time, learn the fundamentals of everything. Kama ni design, learn the basic fundamentals of it. Hiyo ndio itakukeep kwa soko, kwa sababu you see, if you don't learn the fundamentals of it, tools are here, zimefunzwa na AI. Juu kitu kama Canva ama tools kama Figma, They learn from what the designers already done. Kama ni the files, wao wako na access na hiyo data. So with that data wamefunza hiyo AI, na hiyo AI sasa ndio inakusaidia ku generate, I mean, kufanya kazi yako ikuwe much easier. But if you learn the fundamentals, hadi AI ikigenerate kitu inakaa AI, you're like, "No, this one, there's a problem here." So you rectify it. So then the end product itakuwa iko very fine. Thank you.
Hiyo ni ukweli. Hadi ndo maana nasema hadi kukuwe na juu kuna time watu walikuwa wakitumia akina Adobe kufanya designs za before Figma ikuje, Figma ikakuja, who knows, labda zingine mpya zimekuja, so that the tools hazina maana. You can learn the tools, but kitu ya maana vile tu tumeambiwa ni the fundamentals. Na tu si design tu peke yake, I think any other profession you're in, ikuwe hadi hiyo code, hata kama watu wanafanya vibe coding. Nimejaribu ku vibe code na inafikanga pahali ninakwama 'cause naona tu errors, nashangaa sasa nafaa kufanya nini hapa. So at the end of the day, you still need to learn the fundamentals regardless of whatever you're doing.
Yes. Umeongelea Claude Code na kila kitu. As a developer, web coding has been the one of the hardest thing for me to when it comes to debugging. When I find, yeah, you generated a code within 20 minutes, but taking like almost a whole day to debug. So, but it will reach a point where AI na code itakuwa zinakaribiana, yes, but not now. So kama ni dev, hivyo fundamentals bado utakuwa soko. Though some companies, I've heard from some companies, CEOs na CTOs wanapeleka madev nyumbani juu wao wenyewe wanaweza fanya prompt engineering. But the reason about that is, you see, being a CTO in a company, yeah, you already knew code, like ulipanda hizo ranks, unaona? Na AI inakam kutoa, unaona ile repetitive for designers we say pushing pixels. So now if you're just pushing pixels, sasa wewe ndio utatoka soko. But if you can explain why that pixel is needed, wewe ndio unabaki.
Kabisa, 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 kabisa.
Anyway, what else? A message from the founder. Alisema anawapenda nyote, alikuwa akuje lakini hajameka, hata kwa podcast hajakuwa for some time, but she's yet to come back. Atawafunza a lot about design here. To yeah, interact na design for the longest venye najua. Yes, and apart from that, the whole crew was supposed to be here also. Wamesema watakam next time, but sasa sijui next time tutahave event gani. Mnaweza amua mkuwe na event alafu mtuite, maybe tuwadesignie kitu ama we have a design hangout here. Yes, and apart from that, kama huja like and subscribe on YouTube on KDK, tafadhali fanya hivyo. Ukiwa na swali uliza, tuko hapa. And give a like every single time you're on LinkedIn, X, everywhere for us. Na unaweza tu support in any way. Unaweza kuwa volunteer. Like right now we are looking for volunteers for the Creative Convoy event. So if you're a content creator, you're a graphic designer, yes, all that, you're a project manager, we are looking for you. You come, you help us to make the event amazing, and you'll get to interact with a lot of people during that event. Yes. Unaweza ambia nini kitu tukifunga tu?
I think maybe one emphasis ni KDK to the community. Like hata kawe ni dev, hata kawe ni web designer, I think hiyo ni kitu moja ningetaka kusema. KDK is such a hey, iko so insightful, like oh my God, mnitafute nikuwe brand ambassador. KDK iko very like oh my God, iko very insightful. Na kama wewe ni dev, ingia pia community upatane na designers wenye labda Hawafanyi vibe coding ama wanafanya but wanataka dev mwenye anaweza wasaidia kuleta into life something they have designed. So yeah, join the KDK team. Very, very insightful. Sikiza hizo podcasts. Na pia kuna WhatsApp group. Ukiwa na any swali mtu anaulizanga hapo. I think hiyo ni the one thing yenye naweza sema. Juu kasi KDK, ningekuwa na struggle.
Asante sana kwa fan wetu sana kabisa. Na utufunze kutengeneza pesa kama si hiyo.
Tutaona nyuma ya tent.
Hapo ni sawa. Anyway, man, it has been a good one talking to you guys, talking about the tools we need to use. Mi mmoja wao kuna hiyo ya mockups. That one I'm going to try it out because we usually sell merchandise for KDK just for supporting us. So pia ukitaka kubuy merchandise yoyote unaweza tuambia t-shirt kali kama hii. Yes, anything that you need, you can just holler at us. Tutakuprintia based on the best price, but a good quality. At least ukwe kwangu unasema we ni conversationalist. Yes. It has been a good one. I have loved the energy in this room. Yes. Oh, you have a question?
Yeah.
Yeah.
Actually, it's not a question. Ah, habari zenu guys. Sasa okay, tunainteract na nyinyi, but sasa hata mjatuambia like tunaweza pata aje kama nyinyi wenyewe, like kama wewe ni developer, I'm also a developer, unaona? So kama ni GitHub nini, like mshare stuff yenye inawahusu, si ndio? Alafu kitu ingine ni hiyo merchandise nimesema you can mnaweza patia watu kadhaa kwa pia waende wa testify walikuwa KDK, si ndio?
Yes.
Na matisho nini, si ndio?
Yes.
Haya.
Okay. Where nakwanga wapi? Nakwanga LinkedIn. LinkedIn ndo mostly unaweza nipata. LinkedIn na X, but X I'm not that much. LinkedIn ni Elvis Mariga, unaweza nipata hapo. But most of the conversation, anything kama hapo kwa channel ya Kenya Design Konversations, ukiuliza hata dev work, nitakuwa hapo ready kurespond. Yes. But LinkedIn Elvis Mariga. Nakuwa nimeua suti bana, sijui siku nyingine mtafanya nivae suti. Yes.
Same LinkedIn, Vanessa Kalondo tu. Pia mi siko active X, takuwa active though, but yeah, Vanessa Kalondo, LinkedIn. Yeah.
But nataka kuwa fan wa TikTok, nataka kuingia TikTok vizuri. Juu niliona TikTok venye kuna venye wanakonga, kuna wasee hutengeneza content yenye msee hujifunza sana sana sana. So soon utanipata Elvis Mariga on TikTok. Maybe naweza kuwa content creator pia.
Tutakuwa tukingoja, tutakuwa tukingoja.
Yes. Na wewe tunakupata aje man? Wewe tunakupata wapi kwa socials?
Kwa social
Yes.
unaweza nipata X _Kiprop, capital caps yote.
Kiprop.
Yeah. Then IG me Levis, then GitHub David Kiprop. Yeah.
Nitakufollow on GitHub.
WhatsApp pia kama dai sawa.
Unaekanga memes kwa status?
Ah, no.
Yeah. Okay. Nani mwingine anataka, nani mwingine ako LinkedIn? Nipatie nini follow up. Yes.
Joe Simiyu.
Sorry?
Joe Simiyu.
John.
Joe Simiyu.
Joe Simiyu. Ah, sawa. Joe Simiyu. Nani mwingine? Okay. Sawa sawa. I think Sawa, mnapata match na few. Na before tumalizia, na sasa tukimalizia, si mmejua mahali mnapata CEO, anaweza kupatia venye process za kuwa CEO. Mimi hapa, anything in dev is okay. Design, sisi wote ni madesigners hapa ndani, so feel like a community. We'll be sending updates on mail and social, so be on a lookout. Come, let's be like a community. Yes. And shout out to the whole team and all of you, man, for making it to today. It has been a good one. Yes. Tujipigie makofi. Asante sana.